Baby, wewe mshamba?
Hmm?
Njoo, nataka niwahi.
Mbio wewe.
Nataka niwahi. Kuna mtu ananisubiri hapo.
Mbona mapema?
Kuna ile issue nataka nikaiweke sawa.
Ishu gani tena hiyo? Mbona mapema hiyo?
Nataka niende.
Hmm?
Nataka kuondoka. Ila sasa nimekumbuka kabla sijaondoka.
Mm.
Acha niseme tu. Ili sikuja kufanya si nikaonekana mimi mgomvi, sijasema, sijatoa taarifa. Unanisikiliza, unafanya kazi ya kuchezea simu?
Mm, nakusikiza. Nini tatizo mami?
Siku ile nimekuja hapa kufanya usafi kwako.
Mm. Mm. Mm, ndio.
Nimekutana na vingongo vya ajabu vya kike huku ndani. Sijui vichupi, sijui vibrazia. Alafu sasa saizi yangu kabisa vya kitoto sijui kwanza.
Baby, baby,
Nikanyamaza, nikapotezea kama sio kama hakiniuma, kiliniuma, nikaamua kukaa kimya.
sikiliza. Baby, chochote unachokikuta huko ambacho sio cha kwako, wewe atakuwa rafiki yangu, wewe atakuwa DJ Tumbo.
Yaani wewe rafiki yako anakuja anaacha mpaka chupi huku ndani.
Mm.
Kwamba kaondoka na nini?
Mm, yes, muda mwingine namwachaga ghetto.
Usinitafute maneno, usinitafute maneno. Sawa.
Basi nitaacha. Mimi nitaongea naye, nitamwambia bwana, hiyo tabia mimi sipendi.
Aende gesti.
Sawa, hamna shida.
Gesti zipo mpaka za shilingi 5,000.
Hamna shida. Mimi nijua hujaona. Mimi mwenyewe nilimsema, mwenyewe.
Ulimsema nini unamsingizia rafiki yako? Na hizo message nilizokuta juzi ndako rafiki yako analichati eh?
Ulikuta message wapi?
Kwenye simu yako, unafikiri sikuziona?
Eh, jamani, message humo? Ah, hamna bwana baby.
Sasa
Sikiza nikwambie, yaani wewe hata kama ulikuta message, yaani mimi najua binamu ndo ana hiyo michezo baby wangu.
wewe jitie
Serious, binamu ndo anazinguaga sana.
binamu eh? Usijali mwa wewe binamu yako utamuonyesha show.
Mm.
Si unajua inapotokea? Si unajua uchawi ulipo chimbuko lake? Si unapajua Tanga vizuri wewe?
Najua.
Mimi sitaongea mara mbili, nitampiga juu juu hiyo.
Kumbe baby mwanzoni ulinidanganya. Sio wewe unatokea Sumbawanga eh. Bwana Tanga ma Sumbawanga.
Naenda.
Ndio hivyo bwana baby, usimind hiyo hizo sijui nguo hizo alikuwa DJ Tumbo huyo ndo mizigo yake alikuja na manzi yake.
Usingizie, usingizie tu.
Sio jamaa anaingiza movie hapo na nini hapo Tengeru eh?
Nakwambiaje, akatafute guest. Sijui za shilingi 5,000, za sijui za shilingi ngapi huko akafanya, sio hapa.
Basi.
Naondoka.
Mm.
Yaani siku mimi nakuja kukutana na msichana mwingine wewe, nafumua hizi nywele yako hii naifumua.
Sasa ngoja kwanza bibi, unarudi baadaye.
Sirudi.
Eh? Arudi kabisa.
Sirudi. Na kazi, kuna watu nataka nikaonane nao, kuna kikao baadaye nataka nifanye, kwa hiyo sidhani kama nitarudi.
Mm.
Leo sirudi, nitarudi kesho kesho.
Haya.
Je, niweke chikitana mara moja.
Haya sasa. Haurudi kabisa leo.
He, kwani vipi?
Mimi nishakumisi, yani unavoniaga tu nimekumisi yani.
Bye.
Ah, sawa baby, yani hamna shida.
Usitafute ubaya. Wewe bye.
Ah, poa baby, baadaye. Ah. Ah. Asa. Chupi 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 na nani? Sijui message za nani? Nishakuchoka hapo natia habari nyeusi tu. Sio kwa mlangoni wale. Eh, hello. Eh, uko wapi? Sikia. Eh, umeshashuka? Au bado? Ah, ndo unajiandaa unani uje? Ah, okay, poa basi. Saa ngapi unakuja? Ah, vuta vuta bwana, usije saa hizi. Eh, ah. Eh, ah, baby ametoka hapa muda sio mrefu. Eh? Eh, ametoka ndio. Sio baby wangu. Kuna binti moja anaitwa baby. Mimi si nishakwambia niko mwenyewe single batani. Eh. Ah, mimi sina mchumba wala msebule. Haya poa basi. Haya poa. Fresh hamna.
Eh, hello. Ndo nimeshuka hapa Chama. Machumba. Yaani hapa hata sioni mtu barabarani hata wa kumuuliza. Ngoja kwanza nitakupigia.
Ni huko mbele naelekea na nyumba. Kuna mgeni wako, mwenyeji wako. Ni hapo mbele sasa, pana mbali sana. Mzima wewe, maana hatujasalimiana tumevurugwa.
Mimi ndugu yangu.
Hajakuelekeza nyumba? Kwa mzee nani?
Mzee.
Machumba mwenyewe au?
Huyo huyo. Ndo kanipigia simu mara sasa hivi. Kaniambia mzee Machumba.
Ndo amekuelekeza anakaa mlango. Mlango gani sasa pale? Maana vyumba ni vingi. Kuna vyumba vingi kweli. Basi twende tuangalie hivi, maana sio mbali, ni hapo tu. Yaani hapo hivyo ndo boyfriend wangu anapokaa. Hapo ndo kwa Machumba mwenyewe. Kama kwa Machumba ndo itakuwa ndo hapo hapo alipokuwa boyfriend. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda sehemu moja. Angalia, labda kuanza kwa ndo. Labda ndo nyumba hiyo hiyo lakini vyumba tofauti tofauti.
Chumba tofauti. Sasa nikuelezea tu mjana nikome.
Tunakaribia hata hapana mbali. Yaani hawa wanaume hawa. Yaani wanaume hawa sio nikwambieje. Yaani kama boyfriend wangu kani kubwa nilikuwa sina mpango wa kurudi. Inabidi tu nirudi mara ya pili. Simuamini, unajua simuamini. Tukienda kwa kuna vitu ajabu ajabu nini. Yaani hawaaminiki wanaume, sijui kama wamekuaje.
Ndivyo alivyo shoga yangu.
Yaani wanaboa, yaani kama mimi huyo. Nikifumania ama zake ama zangu. Nitamloga hata huyo dada. Na nijua ananisikia.
Tuvumilie tu sasa, tutafanyaje?
Ndio hiyo mara sasa ndio hivyo sasa mtu anasema fanya kazi inabidi uje muangalie. Anachokifanya. Yaani hapa hivi hata kumwambia kama narudi.
Wanaridhikaga sasa hawa?
Naenda kumfanyia surprise.
Hawaridhiki. Yaani hata ulale mpaka wiki nzima. Hawaridhiki.
Tangu anatia hasira wewe acha tu. Mimi ndani. Sogea kwa huko ama madereva huko anakuwa kama sasa mimi nimefika kwa boyfriend wangu nimefika hivi. Sasa sijajua utakuwa unaelekea kwa wapi. Mimi nimefika ndo hapa hivi nishafika.
Mimi nipigie simu mara moja.
Hebu mpigie kama nitaweza kumuelekeza. Maana mimi ndo nishafika hapa.
Halo. Nimekutana na mtu hapa, nimpe muelekeze.
Haya, poa.
Hello.
Hello.
Habari.
Safi mama.
Amefika tu hapa hivi kwa Machumba, kwa mzee Machumba hapa ndo tupo.
Kuna nyumba fulani hivi na geti jekundu, unaijua? Dogo dogo.
Basi ndo hapa. Basi poa, hamna shida. Na ndo hapa hapa na watu.
Mpigie simu kwako tumwite.
Niambie.
Eh? Mambo. Sasa huyu rafiki yangu hapa amekuja mkutana naye njiani kama mtafuta boyfriend wake, sio anasema apangisha hapa. Sasa ni chumba gani? Na anampigia simu, mpigie tena.
Ah, boyfriend wake au?
Eh, anamtafuta boyfriend wake anasema pangisha hapa. Sasa ni chumba gani? Pigie tena.
Mbona wapi?
Amekata.
Labda angalia huko chini. Kwa inabidi huko niingie tu.
Mbona uko mnyonge? Nini shida baby?
Hamna, kichwa kinaniuma tu. Unajua tena leo ulivyoondoka nikarudi kichwa kinanisumbua. Au nikasema ngoja nipumzike.
Hebu mpigie tena mara ya mwisho kama anatumia anatumika au hebu mpigie tena. Sasa mimi nakusaidiaje?
Baby, huko nje mbali kwanza.
Sasa nione kweli mimi naingilia nimetoka naye mbali huyo. Basi kama vipi gonga gonga huko kwenye vyumba vya huko.
No, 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 no.